Na ni katika miongoni mwa sura ambazo zimeteremka nyingi sana, zinawahusu hao waumini, ndio maana imeitwa Suratul Mu'minun. Yani yale mambo yanayotuhusu sisi ya fadhila yenye ubora ambayo ukifanya ni sababu ya wewe Mungu kukuhurumia, ni sababu ya wewe Mungu kukupa thawabu, ni sababu ya wewe Mungu kukuongezea ujira na malipo. Hizi fadhila katika hii sura ziko nyingi sana, kem kem, kede kede. Ndiyo maana sababu ya kuitwa Sura Al-Mu'minun. Lakini ndani yake vile vile kuna visa vingi vimezungumzwa vya manabii. Kuna kisa cha Mtume Nuh, kisa cha Mtume Hud, kisa cha Mtume Musa, cha Mtume Isa na mama yake Maryam. Vyote vimo. Lengo ni kumliwaza hivi visa vikizungumzwa, lengo ni kumliwaza, kumpa istinas mtume wetu Muhammad. Analiwazwa na anapewa istinasi, aenjoy enjoy, na ajue kwamba yaliyomkuta yeye ya kero kutoka kwa wale waliomkera mushriki Makka, hayo pia yaliwakuta ndugu zake waliotangulia manabii. Ni sababu ya kutajwa visa, kwamba usione kwamba Muhammad wewe peke yako tu, kuna wenzako vile vile yamewakuta nao manabii. Sasa daraja yako, nafasi yako, sharafu yako, cheo chako, thamani yako, fadhila zako, ubora wako ni wa juu zaidi kuliko hao manabii. Sasa kama wao walivumilia, na wewe vumilia Muhammad, kwa sababu wewe malipo yako ni makubwa zaidi kuliko wao. Vile vile sura imezungumzia mambo mengine yakiwemo waqtul ihtidari, wakati wa kufa, ile saatul ihtidari, saa ya kutoka roho, yale mtu anayokutana nayo ya fadhaa, ya shida, ya hofu. Sura vile vile itazungumzia hivyo, kuonesha haya yote ndani yake kuna targhib wa tarhib. Kuna yale ya kukuraghibisha ufanye kheri, ufanye matendo ya kheri. Ukiyasikia utasikia raha, na wewe utakuwa na himma ya kujipinda na ile sidqi al-iqbali wa tawajjuhi ila barika, ukweli na nia na ile azmu jidi, kujipinda na kukusudia na mimi nifanye matendo ya kheri na nimwabudu Mungu wangu, yale ya targhib ya kukuvutia wewe. Na kuna yale ambayo kwamba ya tarhib, kukuhofisha, kukutisha, kukubabaisha, kukufadhaisha. Usifanye hiki, itakugharimu baadaye. Usitende hili, baadaye litakukuta baya. Usifanye jambo hili, Mungu kakukataza, hataki, usilifanye. Hii ni tarhib, kukuhofisha, kukuogopesha, usilifanye, kwa sababu ukilifanya ujue duniani au kaburini au kesho akhera, kwenye hisabu au kwenye jazaa, kwenye malipo, itakuja itakugharimu na utapata tabu. Kupiga piga makelele tu, uonekane wewe hodari wa kuongea, hodari wa kuzungumza, wakwambia watu yule anajua kuongea yule. Akiwepo yeye katika kijiwe, kijiwe kina starehe, au tuna enjoy, tunafurahi. Hayo unaongea unapata thawabu, hayo unaongea kheri. Kujizuia na matamanio yako ya kuto kuongea jambo chafu, jambo baya, ukasema sijizuii, wewe ni muumini. Hawa wote ni waumini. Hizi zote ni sifa za waumini. Lakini je, waumini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowakusudia hapa kwenye Qur'ani, qad aflaha almu'minuna, ambao washathibitishiwa kwamba wao ni waumini, sio waumini tu, na washafaulu. Na sio kufaulu tu, uhakika wao wa kufaulu Mwenyezi Mungu kashauthibitisha tangu kabla ya mimi kuumbwa wala wewe. Wepi?
Qad aflaha almu'minuna, hakika wamefaulu waumini. Wepi? Sifa ya kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hiyo ndio sifa ya kwanza, ndio waumini wenyewe waliokusudia Mungu. Kwa hiyo hawa tuliowataja wote nao ni waumini, na wapo wengine zaidi ya hao waumini vile vile, nao ni waumini, lakini aliyowakusudia Mungu ambao wamefaulu katika sura hii, suratu Al-Mu'minun, Suratul Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun, sifa yake ya kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao sifa ya kwanza, wale ambao katika swala zao wakiswali, ndani ya swala zao khashi'un, wanyenyekevu, watulivu. Khashi'un, khadi'un, wana utulivu ndani ya swala zao, wana unyenyekevu ndani ya swala zao. Utulivu huu muda mwingine unaonekana mpaka katika jawarihika wa a'dhaika, unaweza ukadhihiri ukaonekana mpaka kwenye viungo vyako. Utamkuta mtu ameswali, ukimwangalia tu ile haia, shakl, umbile lake alivyo, ukimwangalia tu unasema huyu yupo katika swala. Hayo ndani ya kwenye moyo wake, ikhlasi yake, nia yake, usafi wa moyo wake iache kwa Mungu wake, lakini alivyo unyenyekevu wake, mtulivu, kanyenyekea, anaangalia ile sehemu ya kusujudu, alama ya unyenyekevu. Ndio ametufundisha hivyo Mtume Muhammad. Unaswali unaangalia sehemu yako ya kusujudu, an-nadhar ila mahali sujudi ni katika moja ya kuvutia unyenyekevu. Usigeuke geuke ile, alama ya unyenyekevu. Alama ya unyenyekevu kujiandaa kabla ya kuingia ndani ya hiyo swala. Kabla ya swala ujiandae. Unajiandaa vipi na swala? Na ndiyo maana kabla ya kuswali kuna udhu, kutawadha, maandalizi. Kabla hujatawadha huko msalani, unapoingia huko Baitul Khala, kule pia kuna maandalizi. Yote unavuta unyenyekevu, unauleta unyenyekevu. Mnasema unaleta hisia, na ndio maana ukiingia msalani ingia na mguu wa kushoto, na ndio Mtume Muhammad ametufundisha hivi, ingia na mguu wako wa kushoto. Na ukiingia msalani soma dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Lete, vute unyenyekevu. Mungu anajilinda kwako kutokana na mashetani mabaya wa kiume na mashetani wabaya wa kike. Maulama wamesema mashetani wabaya hapa wa kiume na wa kike, wale ambao watakaokuja kukuharibia swala zako. Katika baadhi ya fasiri, Taisirul Allam na fasiri zingine za hadithi, wale ambao watakuja kukuharibia katika nini? Swala yako. Ndo hawa, sio wale wa msalani. Kule wapo mabaya wa kiume na mabaya wa kike, wapo. Wapo waliosema ni wale, lakini baadhi yao wamesema hawa watakaokuja kukuharibia swala yako wapo, ambao maalum kazi yao wao kuharibu swala. Atakupa majangwa hivi ya mawazo katika kichwa chako, utakutana na majango na utakuta vitu vingine ndani ya swala ndio unavipata kiuhalisia. Mawazo mazuri ndio yanakuja, ukitoka hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ile wasiwasi wasawisi unaopata kuanzia kule, kwa sababu hujajiandaa, na ukitoka pale unapokea. Ndio maana Mtume akatutaka ukiingia kule, ingia na mguu wa kushoto, adabu. Dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, adabu. Kichwa chako kifinike, adabu. Kichwa kifinike. Vaa kofia, sunna. Kama huna kofia basi chukua hata mkono, maulama amesema weka hivi, ingia. Almuhimu ufinike kichwa chako, sunna. Ukifika kule adabu. Ukikaa, kabla hujakaa kwanza chojoa au vua nguo yako kidogo kidogo, halafu nakaa, adabu, sunna. Halafu ukikaa vile vile kaa, egemea upande wako wa kushoto, ili kile kinachotoka kiwe ashala fil khuruji, inakuwa wepesi zaidi kutoka, sunna. Ukimaliza kufanya haja yako, kama haja ndogo au haja kubwa, ile kujikoa koa ile atabarri ile Ile nayo sunna. Au kama sio ile basi vuta hiyo dhakari yako pole pole huku unaitikisa. Sunna, adabu. Yote maandalizi. Una stanji na mkono wako wa kushoto, usistanji na kulia, haramu. Ukimaliza kustanji mkono wako sugua pale chini, sunna. Huku unasugua kwenye moyo wako, sema Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish, sunna. Huku unasugua mkono wako unasema maneno hayo, lakini kwenye moyo, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Mungu huhifadhi, hifadhi moyo wangu na unafiki. Kwenye mioyo kuna unafiki. Upendani na mwenzako kiukweli, unamsema mwenzako, kusengenyana, kuto kuongea na mwenzako, kuto kuzungumza na mwenzako, kutukanana, kukasirikiana miaka miwili, miaka mitatu, wote ni unafiki. Au pendani na wenzako, wote ni unafiki. Dua hii unaiomba moyoni, tahir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish, ihifadhi Mungu tupu yangu na uchafu wa zinaa. Na kuomba Mungu kwenye moyo unasema hayo maneno, wa hassin farji min alfawahish, naomba Mungu ihifadhi tupu yangu na uchafu wa zinaa. Kwenye moyo wako. Dua zote hizo adabu za msalani. Ukimaliza hapo suruali yako unachukua unaivuta kidogo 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 kidogo. Na pale unapokuwa unapokojoa zile rasharasha, kuwa makini, rasharasha za mkojo. Inna ammata adhabil qabri minhu, Mtume anasema inna ammata adhabil qabri minhu. Tumedelay sana hapa, tunajisahau sana. Hizi adabu zote zitakupelekea hata zile rasharasha, mikojo mikojo, utakuwa makini. Sasa kama hujawa na tahadhari, umeingia tu umekurupuka, umeingia umetoka, utakutana na nguo yako, mguu wako una mkojo kwenye mguu wako, kwenye suruali yako, rasharasha za mkojo zimeangukia. Sasa unaenda kuswali, hiyo khushu itapatikana vipi? Ndio hizi adabu zinakupelekea wewe kwenye tahadhari. Hizo rasharasha zile kama zinagonga kwenye sinki au kama kwenye marumaru, kuwa makini. Mtume anasema watu wengi wanaadhibiwa kaburini kupitia rasharasha za mkojo. Inna ammata adhabil qabri minhu, wengi wanaadhibiwa kupitia hiyo. Riwaya nyingine kwenye Bukhari na Muslim, Mtume aliingia makaburini, hadithi maarufu, marra biqabraini faqala innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabiri. Alipoingia kaburini Mtume makaburini akasema, akawaambia masahaba, haya makaburi mawili watu wanaadhibiwa, huyu na huyu. Mungu amempa uoni akamfungulia, akaona wale wanaoadhibiwa. Akasema kaburini na kaburini wanaadhibiwa, innahuma la yu'adhabani, lakini wama yu'adhabani fi kabiri, hawaadhibiwi katika jambo kubwa. Kwa nini? Kwani sio jambo kubwa? Sio dhambi kubwa? Ni dhambi kubwa. Lakini Mtume amesema ma yu'adhabani fi kabiri kwa sababu tunalichukulia jambo la kawaida. Yaani uoni wetu tunachukulia jambo la kawaida, rasha rasha za mkojo kawaida, hauna tahadhari nazo. Na maana mtu mwingine amkuta barabarani kasimama, kavua suruali yake, chururua na kojoa tu. Anagongesha kwenye ukuta, kwenye majani, rasha rasha zinamrudia mwenyewe. Wama yu'adhabani fi kabiri, hawaadhibiwi katika jambo kubwa, kwa sababu ili jambo wamelichukulia jambo la dharau. Mtume akasema ama ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, adhabu moja katika ili kaburi, huyu alikuwa hajistiri na rasharasha za mkojo. Rasharasha, umeona adhabu. Sisi tunaidharau, ni adhabu. Kule kudharau kwake, rasharasha za mkojo, sio mkojo, rasharasha zake. Wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, hadithi inaendelea. Mwingine alikuwa kazi yake kugombanisha watu, anachukua maneno ya huku anapeleka huku, ya huku anapeleka huku. Yaani lengo wale watu sio wapatane, wagombanishe. Fulani nakwambia uko hivi uko hivi, anaenda kwa yule fulani nakwambia hivi, unalo mbaya, unajidai wewe, wewe hivi na hivi wewe, hivi na hivi kadha kadha kadha, na yule naye anamwambia hivyo hivyo. Wale wakikutana wanagombana, yeye hayupo, namima. Adhabu kali kaburini hizi mbili. Mtume ameoneshwa hapa hapa duniani ili tuzijue, na akatuambia kupitia kinywa chake kitakatifu sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Sasa kule unapokwenda lazima hizi adabu angalau mbili moja basi usifanye. Zote zimeshindikana, basi hata moja chukua. Kisichowezekana chote basi hata kwa uchache kifanye, ili Mungu tu aone na wewe umepata fadhila.
Yambaghi liman balaghahu shay'un min fadaili al-a'mali an ya'mala bihi walau marratan fil umri liyakuna min ahlihi. Imamu Nawawi anasema jambo lolote likikufikia la fadhila, umeambiwa akasema Mungu au mtume, lifanye. Huenda kufanya kwako mara moja, Mungu anaweza akakuandikia na wewe katika wale watu mara moja. Mungu mkarimu, Mungu rahimu, Mungu ana huruma, Mungu anatoa bila idadi. Yaani kufanya kwako mara moja katika zile adabu, Mungu anaweza akasema huyu kafanya mara moja, mimi namchukulia kama amefanya siku zote na mara zote, akakuandikia ta akakupatiki, na wewe ukaandikiwa katika wale watu ambao kwamba wanaingia msalani wakiwa na adabu. Siku ya Kiyama utakuja kukuta milima yako mingi ya thawabu. Imetoka wapi? Kumbe ulikuwa unaingia na zile adabu zile ambazo kwamba za msalani. Unatoka ghufranaka alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Mtume ametufundisha hivyo, ukitoka msalani unasoma hiyo dua, ghufranaka, msamaha ni wako Mungu. Hii dua ni yetu sisi. Kwa nini aombe msamaha Mtume? Kuomba kwake msamaha Mtume anatoka msalani, msamaha ule wa nini? Kafanya kosa? Kwa sababu amekaa kule bila ya kumtaja Mungu. Ghufranaka ndo anaomba msamaha. Msamaha ule kwamba nimekaa msalani bila ya kumtaja Mungu, kwa sababu kana sallallahu alaihi wasallama, Mtume alikuwa muda wake wote, fi kulli ahyanihi, katika wakati wake wote, dhakira lillah, anasoma Qur'ani, anamtaja Mungu, analeta istighfari, anafundisha darasa. Kule kukaa kwake msalani bila ya kufanya ibada ile ya wazi ya dhahir, ndo anasema ghufranaka. Ukimaliza unatoka na mguu wako wa kulia, unaingia katika kutawadha. Hizi ni miongoni mwa adabu zitakazopelekea mtu kuwa na khushu'u. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Badala ya hapo sasa kwenye udhu, badala ya udhu, baada ya udhu kuna dua, baada ya dua kuna sunnatul udhui. Vyote vinakulenga ili tupate hiyo khushu. Haipatikani hivi hivi tu. Wewe umetoka huko kurukuru, umetoka kuangalia mpira wako, unakuja tu msikitini unatawadha, mawazo yaliyozungumza kule yote mipira mipira mipira. Utakuja na fikra za mpira mpira, utakuja na mawazo yako yale yale, mawazo ya mpira mpira, ya game game yale, ya kwenye makera, ya kwenye madudu madudu. Lakini ukija umetulia, umeingia msalani, umeingia wapi, umeingia wapi, ukasema adabu inakupelekea na wewe utulivu. Ile swala ukaingia na wewe ukiwa ndani ya utulivu. Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.